Yes, kwenye usiku wa zombi jiji. Yes, kwenye usiku wa zombi Nai Official mnyama mkali. Upoaji ni mwingi, kapoa sana. Soso la leo. Kidogo kidogo tuachane kidogo.
Poa, mambo?
Uko poa?
Niko poa.
Umepoa sana Nai.
Kawaida yangu, mimi si mnyama.
Ni vile ambavyo pia umepania kwenye usiku wa zombi ama
Sijapania, ila mimi ni mtu ambaye najua kuvaa, najua kupendeza, I'm a fashionista, so I'm looking like you as you see. Yeah.
unazungumziaje kuhusiana na mafanikio ya S2 Kids? By the way, ni mmoja kati ya washikaji zako.
Yeah, nazungumzia kwa uzuri sana kwa sababu S2Kizzy namjua miaka mingi sana kabla hata hajawa.
Kidogo tusogee, kidogo tusogee.
Oh, sorry. Namjua muda mrefu kabla hajawa palipofika na namkubali sana. Yani toka tunakaa vyumba vya 60,000 kodi. Kwa I appreciate sana. Yeah.
Kitu gani cha msingi ambacho unajivunia kwa S2 Kids?
Anafanya kazi vizuri, anajituma, Mnyamwezi, kijana mdogo hivyo yani. Yeah.
Ukiambiwa utaje producer bora kwa mwaka huu ama unaweza kumtaja kwenye ngo gani kwamba namba 1, namba 2, namba ngapi?
Namba moja, S2Kizzy anafanya vizuri. Wapo maproducer wengi, marafiki zetu akina Aba, akina Moko, lakini producer ambaye naweza mimi nikasema namba moja yuko Liza, lakini wanafanya vizuri wote.
Okay.
Yeah.
Tulitegemea ungekuja na shemeji yetu.
Shemeji gani?
Shemeji mpya, shemeji new.
Mimi niko single.
Kweli?
Yeah.
Kwa nini sasa? Mtoto mzuri kama wewe Nai
Nina sponsor wangu na mbaba wangu ananitosha. Yeah.
unamaanisha nini?
Si ndo nakumaanisha hivyo, niko na mtu wangu, mtu mzima.
Okay.
Yeah.
Walimwengu wanauliza ile BMW alikununulia nani?
Yeah. Sasa mimi sinafanya kazi. Soon yenyewe mwezi huu nanunua gari nyingine. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Unanunua gari gani?
Private kidogo.
Okay Nai, by the way, ilikuwa ni dream car yako. Tunaona mastaa wengi sana kibongobongo sasa hivi wanataka ku drive Range. Ilikuwa ni dream car yako ambayo pia umenunua?
Range sio dream car yangu. Mimi nina dream ya vitu vingi vikubwa vizuri. Mimi nahisi mpaka nije ninunue Range, labda niwe nimejenga gorofa ndo nitanunua Range. Lakini magari kila mtu anapenda anavyopenda, ila mimi napenda kwenye nyumba na yani napenda hata nikiwa na hela nyingi nifanye vitu vya kwenye nyumba. Yeah.
Watu wanasema kwamba Nai, si ile gari sio yako kwa sababu hatujaona nini.
Nitawaonyesha kila kitu.
Nai, kwa pia
Yeah. Ofisi yangu ina thamani zaidi ya ile gari. Yaani ofisi yangu nanunua ile magari mawili. Na wewe unaelewa. Kwa hiyo yeah.
gari umeshanunua.
Yeah.
Kuna usiku wa Enjoy ulikuwa karibu sana na Diamond Platnumz. Ukaribu wako ukoje?
Nini? Nini?
Kuna usiku wa Enjoy party.
Yeah.
Ulikuwa unaonekana upo karibu sana na Diamond. Vipi ukaribu wako ukoje na Diamond?
Yeah. Ukaribu si ndo kama huo tu kawaida, afu mimi sijaanza kuwa naye karibu, labda ndo siku ile yenyewe mmeona, lakini media zingine zinajua mimi na Diamond tunafahamiana muda mrefu ya.
Lakini watu wanaona kama kuna ukaribu sana, kuna kitu kinaendelea.
Sasa kama kikiendelea kitu kwani kuna nini?
Nai, take yako ikoje kuhusiana na kauli ya Nay wa Mitego? By the way, Nay wa Mitego alidai kwamba warembo ambao walikuwa kwenye ile event ilifanyika juzi kati
Nay wa Mitego yeye mwenyewe anatamani kwenda kwenye party kama hizo, kashakuwa mtu mzima. Yaani kuna vitu hawezi kufanya. Kubeba kikombe, kuenjoy ni yeye mwenyewe anatamani of course.
wanadai kwamba nyie hamna maboyfriend ndio maana mnaonekana kwenye party za Diamond.
Sasa mi boyfriend wa nini? Mi sitaki, ndio sina boyfriend na ila najua na ratiba zangu na kazi zangu na mishemishe zangu za msingi. Maisha sio boyfriend. Yeah.
Najua ukaribu wa zombi utakuwepo kwa namna moja ama nyingine. Inakuwaje?
Poa, mambo.
Uko fresh?
Niko fresh.
Umepoa?
Asante wewe pia.
Long time umepotea sana kwenye spotlight. Kitu gani kimekukeep busy sana?
Hamna, si unajua majukumu ya familia, yeah. Kwa hiyo nilikuwa napambana pambana.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda pengine kuwepo leo kwa usiku wa S2 Kids, ukaribu wako ukoje na unazungumziaje kuwepo leo kwa siku ya leo?
Ah, ni mshikaji tu. Ni mshikaji kama washikaji wengine na ni mtu ambaye tupo naye kwenye industry, kwa hiyo tunajuana. Kwa hiyo akanialika, nikaona sio mbaya nije.
Labda mtu anaweza kajiuliza bana, Careen Simba ushikaji na S2 Kids wapi na wapi? Kwa sababu S2 Kids tunajua ni msanii, ni producer, lakini pia Careen Simba ni muigizaji. Labda ushikaji wapi na wapi?
Hamna, yani unajua ni ile kawaida kwamba mimi kama ninavyokujua Roja, kwa hiyo tulikutana tu hivyo, akaona kwa nini kwenye shughuli yake na mimi nisiwepo, ndo akanialika ya.
Sawa, umezungumza kuhusiana na majukumu yamekukeep busy sana. Majukumu ya namna gani?
Ni majukumu tu ya nyumbani kawaida.
Familia, mume.
Familia, yes. No, familia.
Tumeona ndoa nyingi sana zinafanyika safari hii. Careen Simba Hatujawahi kusikia hata siku moja yake expose mahusiano yake kwenye mitandao. Tumeona ndoa nyingi zimefanyika mwaka huu, tumeona ndoa Barnaba, tumeona pia ndoa ya ndugu yetu Dulla Makabila, ingawa pia na yenyewe imevunjika na nini. Kuna namna ambavyo labda unafikiria kuingia kwenye ndoa?
Nafikiria na Mungu akijalia nitaolewa. Unajua sio napanga mimi, anapanga Mungu na pia sisi tukiamua. Kwa hiyo soon. Yeah.
Suni lini sasa? Mwaka unakaa.
Siku yoyote. Siku yoyote nitaolewa.
Last time tulifanya interview na wewe na nikakuuliza kuhusiana na umri wako. Ilileta maneno mengi sana kuhusiana na issue ya umri wako. Ulisema una miaka 24, si ndio?
Yes.
Watu kama hawaamini, unahisi kwa nini hawaamini kama una umri wa miaka 24?
Kwa sababu umbo langu haliendani na umri wangu. Yeah. Naonekana mkubwa.
Unaonekana mkubwa ujue.
Yes, yes.
Inakukata labda watu wakiamini hawaamini kwamba kama wewe ni mkubwa, amini una miaka mdogo.
Hainikati. Inanipa tu okay, kumbe naonekana mama fulani hivi amazing.
Okay, sawa bana, nenda ka enjoy bwana.
Poa.
Haya.
Yeah, baba.
Kwenye usiku wa S2kizzy una lipi?
Oh yeah. Kwanza I'm so grateful kwa Zombie. Ni mwanangu since day one. So nikasema vyovyote itakavyokuwa, ilikuwa leo ni safiri lakini nimecancel safari kwa sababu yake. Ni siku yake special. Ni miaka 4 though mimi namjua miaka mingi nyuma. So I'm happy for him. That's why I'm here.
Anafanya mziki mwingi japo wengi wanasema anakopi, anafanya hivi kwa sababu yeye ndo ametengeneza hits nyingi.
Yeah.
Kwa kumtetea unaweza kusema nini kwa wale ambao wanahisi S2kizzy kweli anakopi mziki wa nje?
Wanakuambia within one melody there is other 100 melodies. Yaani kwenye sauti moja, kwenye melody moja kuna melody zingine 100. Na mziki ni ule ule, kodi ni zile zile, sema tu type ya mziki. So at the end of the day ukisema amapiano ni mziki wa Afrika. Au sio bana, Afrobeat ni mziki wa Afrika. Na sisi ni Bongo Flava. Ukiambia Bongo Flava maana yake ni flavor tofauti ambazo unatumia ubongo. Kwa sisi watu wache tu tukopi, lakini vitu vile vikali. Na wengine wanakopi vile vile kwetu. Umeelewa sijui? So at the end of the day kitu kizuri ni kitu kizuri tu. Watu wana enjoy. Amapiano sio mziki wa watu, ni mziki wetu pia. Sababu ni mziki wa Afrika na si ndo wa Afrika wenyewe. Umeelewa sijui? Afrobeat ni mziki of course unafanyika sana West, lakini sisi tunaweza kufanya pia. So at the end of the day ni music. Sio kwamba na copy, duniani kote wanafanya hivyo.
Okay? Leo nimekuona na Faima, watu wanajiuliza Faima usiku huu anapenda kutoka Faima au umemlazimisha?
No, apendagi kutoka sana. Apendagi interview sana, apendi kuongea sana, lakini sasa of course naye ni fan pia wa Zombie sababu most of the time ananiambia baby kufanya ngoma na Zombie zinakuwa noma sana. So pia na yeye ni siku nzuri kwa ajili yake pia kuona kazi ambazo watu wanazifanya kila siku, au sio bana? Yeah, so I'm happy I'm here with my baby. It's going down.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.